Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii ni Zoomer Online Television kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam African umewataka mashabiki wao kutokukata tamaa na timu yao kutokana na kulazimisha sare ya pili mfululizo kwenye mechi zao za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Februari 11, Yanga ililazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Mbeya City na ikalazimisha pia sare ya bila kufungana dhidi ya Tanzania Prison kwenye mechi zao zote zilizochezwa kwenye uwanja wa Taifa. Afisa uhamasishaji wa klabu ya Dar es Salaam African Antonio Nugaz amesema kuwa mashabiki wanapaswa waelewe kwamba mpira ni mchezo wenye matokeo matatu na unahitaji uvumilivu bila kukata tamaa. Namnukuu, Prison tumewafunga kwenye mechi mbili za hivi karibuni. Kwao isingekuwa rahisi kukubali tuwafunge tena, ndio maana tukashindwa kushinda, ila haina maana ya kwamba tunapaswa kukata tamaa. Mashabiki ni wakati wa kuendelea kuisapoti Yanga. Bado ligi inaendelea na tuna mechi nyingi za kucheza. Tutatumia nafasi hiyo kupata ushindi. Kikubwa sapoti bila kukata tamaa. Amesema hivyo mhamasishaji wa klabu ya Dar es Salaam African Antonio Nugaz. Klabu ya Dar es Salaam African imecheza jumla ya mechi 20 na ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ikiwa imejikusanyia pointi 39. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Host wako ni Peter Ladislaus Minja.